Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Mnamo tarehe 2 Aprili mwaka 2019, TGNP Mtandao waliratibu mjadala kabla ya bajeti kuu 2019/2020 kwa lengo la kutathmini utekelezaji wa mpango wa taifa wa maendeleo wa pili na hatua iliyofikia nchini katika kutatua usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake, na kushirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wanazuoni, azaki, wawakilishi kutoka Wizara ya Fedha, Ofisi ya Makamu wa Rais, TAMISEMI, washirika wa maendeleo, wanaharakati na wadau mbalimbali kutoka katika taasisi zisizo za kiserikali.
Wageni waalikwa na washiriki, takriban miaka 25 sasa, TGNP Mtandao imekuwa mstari wa mbele katika kutetea masuala ya usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake nchini. Mojawapo ya mikakati inayotumiwa na TGNP Mtandao katika kuleta maendeleo katika jamii, hasa usawa wa jinsia na haki za jamii, ni uchambuzi wa sera na mipango na bajeti kwa mrengo wa jinsia. Tunaposherehekea miaka 25 tangu TGNP ianzishwe, tunasherehekea miongoni mafanikio, mabadiliko tuliyoyapata ya mtizamo wa kimaoni juu ya masuala ya wanawake katika sera, mipango na bajeti kwa wafanyakazi na wafanya maamuzi katika ngazi mbalimbali katika taifa.
Katika hotuba yake ya ufunguzi, mwenyekiti wa bodi TGNP Mtandao Bi Asen Muro, pamoja na kuwashukuru wadau wote waliohudhuria mjadala huo, lakini pia alisema TGNP imekuwa mstari wa mbele kujihusisha na mchakato wa bajeti kila mwaka, na kwamba katika kusherehekea miaka 25 ya uwepo wake, wanajivunia kuwawezesha wanawake na makundi yaliyo pembezoni kushiriki kikamilifu katika mchakato wa mpango wa fursa na vikwazo.
Shirika limekuwa likijihusisha na mchakato wa bajeti kila mwaka kwa kuwezesha wanawake na makundi yaliyo pembezoni katika ngazi za kijamii kushiriki kikamilifu mchakato wa mpango wa fursa na vikwazo O&OD unaofanyika katika ngazi ya jamii, kuweza kuibua vipaumbele vyao na pia kuwaunganisha na mjadala wa kitaifa ili kudai utengwaji wa rasilimali kwa ajili ya masuala ya jinsia na wanawake. Shirika pia limerasimisha programu ya uchambuzi wa bajeti kwa baadhi ya halmashauri, wizara na bajeti ya taifa. Hii imekuwa ni programu kubwa ya shirika katika kutengeneza taarifa zitakazoendelea kutumika katika kudai na kuhamasisha utekelezaji wa sera na bajeti yenye mrengo wa jinsia.
Jopo la wachambuzi katika mjadala huo ulioongozwa na Bwana Edward Muhina liliwajumuisha mkurugenzi mtendaji wa TGNP Lilian Liundi, Profesa Honest Prosper Ngowi ambaye ni mbobezi katika masuala ya kiuchumi, Profesa Marjorie Mbilinyi, mtafiti na mchambuzi wa masuala ya kijinsia, na mtaalamu wa masuala ya sera na kodi Bwana Samuel Mkwatwa, kwa pamoja wakitoa mitazamo tofauti kuhusiana na bajeti hiyo ya takriban trilioni 33.1 za Kitanzania na athari yake katika swala zima la usawa wa jinsia na uwezeshwaji wa mwanamke.
Tunapozungumzia uhamasishaji wa bajeti ya taifa ambayo ni jumuishi na ambayo inaangalia mahitaji ya watu walioko pembezoni, kwa upande wangu mimi naiona kwamba ni ile bajeti ambayo inaangalia utofauti wa makundi tofauti katika jamii, lakini vile vile ni ile bajeti ambayo inalenga kupunguza pengo la kijinsia kwa mgawanyo ulio wa haki na sawa wa rasilimali.
Lakini pia sera za bajeti ambazo lazima pia zihakikishe zinakuwa ni shirikishi ni zile sera zinazolenga mfumuko wa bei. Sasa hivi tuko kwenye 3% hapo, na tunapiga makofi kwa sababu lengo letu la kisera lilikuwa ni tu 5% hadi 8. 3% tunasema ni nzuri. Lakini ni vizuri pia tukaelewa kwamba hii tatu tunaifikia fikiaje. Kimsingi mfumuko wa bei kwa nchi kama Tanzania ina uhusiano wa moja kwa moja na kilimo.
Na kilimo kina uhusiano wa moja kwa moja na kina mama kusema kweli. Kwa hiyo lazima tujue ni nani amechangia huu mfumuko wa bei ukatufikia ile 3% ambayo tunataka. Ni mara nyingi ni wakina mama, ni wakulima na ni wakulima wadogo wadogo. Sina hakika kama huwa tunaitambua hii katika kucelebrate our heroes kwa kutumia lugha hiyo.
Hii swala la ya kuna mlengo wa jinsia katika budget ni muhimu sana, na kulinganisha na swala la haki ya wote. Ni muhimu sababu ni katika mlongo wa kupinga na kubomoa mfumo dume na aina yoyote ya ubaguzi wa kijinsia katika jamii yetu, na kuendeleza usawa wa jamii na usawa wa kijinsia. Pia ni muhimu sababu ni kukomboa jasho au nguvu kazi haswa ya wasichana na wanawake ambao imebanywa, imefungwa katika kazi ambayo tunaita unpaid labor, ndio kazi ambayo hailipwi, haswa katika utunzaji wa nyumba zetu, watu ikiwa watoto, watu wenye ulemavu, watu wa wagonjwa na kadhalika, ambayo ni muhimu. Na pia kukomboa ubunifu na ule uwezo wa wasichana wanawake kutafakari, kuchambua, wakiwa na nafasi na sio kufungwa kila wakati na hizi kazi za mikono na kazi ya utunzaji na watu. Kwa hiyo ni kama kukomboa wanawake na wasichana katika aina yoyote ya mfumo dume, ikiwa katika uzalishaji wa mali, kiuchumi, pamoja na katika utunzaji wa watu, ambayo kwa Kiingereza tungesema reproductive labor.
Nadhani kama sio Karl Marx alishasema kwamba kadiri kunapokuwa na tofauti kati ya mwenye nacho na sio kwa nacho, ndio chuki inapotokea. Yaani unaweza kukuta mtu ameenda amepasua tu tairi la gari yako. Kisa nini? Wewe ndio peke yako mwenye gari katika kijiji kizima. Sasa watu wanachukia tu kwamba wewe una gari. Sasa kazi ya kodi ama serikali tunaiambia kwamba kodi yetu ifanye redistribution, kuhakikisha kwamba hawa maskini ambao hawana kitu, of course sio kwamba hawana kitu, wana kitu kwa sababu wana ardhi ambayo serikali inaitumia kwa uwekezaji, kwa sababu of course inapochukua kodi kuna njia mbalimbali. Lakini jambo lingine la tatu, tunaiambia serikali kupitia kodi yetu inakuwa tunafanya representation, tunaiwajibisha kwa sababu inachukua pesa kutoka kwetu. Kwa hiyo we need to make sure kwamba tunaiwajibisha. Kwa leo ninapohoji kwa habari ya mlengo wa budget ya kijinsia, it's not a request, yani sio hisani. Yani ni kwamba kwa sababu these people are taking taxes na ni kodi ya kwangu ya kunihudumia, they need to make sure kwamba bajeti wanayotengeneza inaangalia nini? Inaangalia mambo ya kijinsia.
Lakini vile vile tuangalie, tujiulize kwamba ni kwa kiwango gani takwimu ambazo zinakusanywa ambazo zina mrengo wa kijinsia zinaweza kutumika katika kutoa maamuzi nani apate kiwango gani cha rasilimali na nani afaidike na rasilimali katika nchi yetu. Kwa hiyo hizi takwimu tunazokusanya kila wakati, sio Integrated Labor Force Survey, tuna Demographic Health Survey, zinatusaidiaje katika kutenga rasilimali ili kuangalia yale makundi yanayoathirika zaidi ndio yaweze kupata zaidi.
Mwakilishi wa TAMISEMI Bwana Dennis Londo alipata nafasi ya kuzungumzia uhalisia katika swala zima la TAMISEMI na bajeti iliyoshirikishi.
Tunapozungumzia budget inclusive, kimsingi inagusa maeneo muhimu ya serikali, hasa hii ya awamu ya tano. Kwa mfano, swala zima la uwekezaji katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, miundombinu, lakini pia kuna miradi kama ya TASAF, cash transfer kama profesa alivyozungumza. Yote hii inaonyesha ni jinsi gani serikali inavyotake into consideration gender aspect, kwa sababu matokeo ya jitihada hizi zina direct impact kwa wananchi, hasa wale ambao wako marginalized.
Wadau mbalimbali walioshiriki mjadala huo walipata nafasi ya kushiriki, kujadili na kutoa mapendekezo yatakayowezesha uboreshaji na utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2019-2020 kwa mlengo wa usawa wa jinsia na uwezeshaji wa mwanamke.
Ukiangalia mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia inasema kunatakiwa kuwa na vituo vya mkono kwa mkono au one stop center Kila mkoa kituo kimoja. Lakini kwa sasa hivi vituo vilivyopo vya One Stop Center ni 10 tu kwa taifa. Sasa kwa bajeti ya mwakani wametenga kiasi gani kuhakikisha vinajengwa hivi vituo?
Kila siku wakigeukia huku wanakopa akiba, wanakopa NMB, wanakopa CRDB, wako kwenye vikoba, wapo kwenye mikopo ya halmashauri, wapo kwenye mikopo ya taasisi mbalimbali. Wakina mama kila kona wamefungwa na minyororo ya mikopo. Sasa sijui nione kwamba ni jinsi gani bajeti hii itakuwa na mipango thabiti ya kuweza kuwakomboa wanawake kutoka kwenye mikopo ili waingie kwenye mpango mzima wa mchakato wa uchumi wa viwanda wa nchi hii wakiwa huru na wafanye shughuli zao wakiwa na amani na wakalea familia zao.
Mazingira si rafiki kwa hawa watu, na hii inaanza moja kwa moja kutoka kwenye budget. Kwa mfano mwanamke mwenye ulemavu anaenda kujifungua, unafika pale unakuta anatakiwa mazingira yalivyo nature yake kwamba anatakiwa apande stairs. Tuchukulie mlemavu wa viungo, hana miguu, anafikaje kule? Na jinsi utaratibu ulivyo pale ni kwamba haruhusiwi kuingia na msaidizi, anatakiwa aingie yeye kama yeye. Yule attendant aliyepo pale anahudumia wanawake zaidi kama tunavyojua nature ya huduma zetu zilivyo. Atapata muda wa kumwattend yule mwanamke mwenye ulemavu au kuna haja ya kuincrease budget ili iweze kumaccommodate na yule mwanamke mwenye ulemavu na mahitaji yake.
Jukwaa hilo la mjadala wa kabla wa bajeti 2019/2020 limefanyika huku shirika la TGNP mtandao likiwa linasherehekea kutimiza miaka 25 ya uwepo wake na mafanikio ya jumla ya shirika hilo katika swala zima la usawa wa kijinsia na uwezeshwaji wa mwanamke. Lakini pia limefanyika katika siku ambayo pia kikao cha kwanza cha bunge la bajeti kikifanyika bungeni jijini Dodoma.